Mimi kwa jina naitwa Isa Nusura Isa, ni askari VGS WMA Nalika. Sisi kama Nalika huku, kwanza tunapenda tumshukuru Mungu, tuna wawekezaji wawili. Sisi kwenye maeneo yetu kuna wawekezaji, maanake wawekezaji wanakuja baada ya kuona mambo yetu ya doria zetu tunafanya vizuri na wanyama uwepo, wanyama upo na maliasili zingine kwa ujumla zinakuwepo. Kwa hiyo tuna wawekezaji, maanake sisi kwetu huku kwenye jumuiya yetu tuna wanyama wa aina nyingi. Tuna wanyama tembo na ndio ambao wanasumbua mpaka jamii. Kuna nyati, kuna simba, chui, yaani wanyama kulo, kongoni, nyumbu, wanyama ni wengi tuliokuwa nao. Ukija kwenye miradi, hawa wawekezaji wakifanya mashughuli zao za uwindaji, kuna hela asilimia fulani ambayo wanaileta jumuiya, wanapeleka hela TAWA na shusha jumuiya kwenye asilimia ile hela ambayo inakuja kwenye jumuiya, na ndio ambayo inafanya shughuli za kimaendeleo. Jumuiya yetu ina vijiji 10. Ili uwe mwanachama, maana yake ni lazima uwe umechangia ardhi, silaha na askari. Wewe ndio unakuwa tayari mwanachama. Tayari jumuiya yetu sisi ina vijiji 10 ambayo yenyewe ndio imeunda jumuiya ya WMA Nalika. Huu mradi wa kaboni umeanza mwaka jana 2024 na mpaka sasa tupo kwenye hatua, tunaenda kwenye hatua za mwisho mwisho. Lakini kuanzia 2024 mpaka leo maana dalili zinaonekana kwa asilimia 90. Shughuli zinaenda. Naamini kama tutakuwa tumeendelea angalau miaka 10 na kuendelea, naamini sisi tutakuwa sio hivi unavyotuona leo. Nadhani tutapiga hatua kupitia hii Guide na carbon. Na sisi wakati hao jamaa wanakuja wametusisitiza kwamba tuhakikishe sisi doria zetu tunaifanya kuhakikisha wananchi hawalimi ndani ya hifadhi, hawavamii ndani ya hifadhi, wasifanye shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi. Kwa hiyo na sisi tunapambana hilo na kuweza kupunguza kwa asilimia kubwa wafugaji kuingia ndani ya hifadhi na wakulima kuvamia ndani ya hifadhi. Hiyo ndio mchakato ambao tuliokuwa nao kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 mpaka saa hizi. Tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha msitu unakuwa salama.